Seneta wa kaunti ya Busia, mtetezi wa wanyonge Bwana OKIYA OMUTATA ameweza kunusurika kifo siku ya Ijumaa baada ya kuweza kuhusika kwenye ajali mbaya ya barabarani. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 hapa nchini cha Kenyan Media. Kila ambacho nakuomba tafadhali andamana nami ili niweze kukumegea yale ambayo yamejiri. Piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu share kanda hii kuelekea kwa group 1, 2, 3 waweze kupata ujumbe huu. Seneta wa kaunti ya Busia, mtetezi wa wanyonge, mtu ambaye amekuwa akiwatetea Wakenya mahakamani kipindi ambapo utawala huu wa Kenya Kwanza unazidi kuleta some of policies ambazo zinawanyonga Wakenya. Bwana OKIYA OMUTATA ameweza kunusurika kifo baada ya gari lake kuweza kugongwa na trela siku ya Ijumaa tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2024. Jinsi ambavyo unaona hapo, Busia Senator OKIYA OMUTATA involved in accident with a trailer in Kisumu. OKIYA OMUTATA alikuwa anatoka Kisumu, mtazamaji wangu, akielekea nyumbani kwake upande wa Busia, mahala ambapo aliweza kupata accident. Busia Senator OKIYA OMUTATA was on Friday involved in an accident in Kisumu while heading to Busia. Na niona mtazamaji wangu, speaking to a local media house, OMUTATA noted that the trailer hit his vehicle as he attempted to swerve. OMUTATA, who was with the driver, survived the accident without sustaining much injuries. According to the senator, the trailer landed in a ditch several meters away. OMUTATA, however, could not be reached by the time of publishing this news. Upande wa online, mtazamaji wangu, OMUTATA escaped a narrow death on Friday. So mtazamaji wangu, Bwana OKIYA OMUTATA aliweza kunusurika kifo, na haya yanatokea miezi miwili peke yake baada ya OKIYA OMUTATA kusema kwamba maisha yake yapo hatarini. Do you remember OKIYA OMUTATA akienda mpaka Kisii kuandikisha taarifa kwamba yale maneno ambayo Rais William Samoei Ruto aliweza kuyatumia kwamba aliweza kupewa upanga, kisu, ile kisu ya ama ukipenda uswodi, ili kuweza kukatakata wale ambao wataweza kuzuia miradi yake. Na nielewe mtazamaji wangu, na hayo yanatokea baada ya miezi miwili. William Ruto aliweza kuyazungumza haya upande wa Kisii baada ya kuweza kupokea habari kutoka mahakamani kwamba mahakama imeweza kusimamisha mchakato wake wa housing project. Housing project, mtazamaji wangu, ni mojawapo ya sheria ambazo Rais William Ruto aliweza kuzileta kwenye bajeti ya mwaka 2023. Bajeti ambayo ilikuwa na utata, bajeti ambayo inazidi kumfanya Mkenya wa kawaida sasa hivi anapitia hali ngumu. Ila wabunge bila kujali yale ambayo yatakuja kutokea kwa hii bajeti wakaweza kuipitisha. Sasa hivi yale ambayo waliweza kupitisha ndio haya yanazidi kumhangaisha Mkenya wa kawaida. Na nielewe mtazamaji wangu. Sasa baada ya ile bajeti kuweza kupita, OKIYA OMUTATA akaweza kuiangalia, akasoma, akagundua kwamba jinsi ambavyo Bwana Ruto ameweza kuleta new taxes ambazo anawalazimisha Wakenya ambao wako employed kuweza kucontribute ili kujenga nyumba za bei nafuu, akaona kwamba zile taxes hazikuweza kufuata sheria, akaelekea mahakamani, akamenyana na mahakama hapa na pale na serikali, mpaka mahakama ikaweza kumuelewa kwamba zile taxes ama ile bajeti ya mwaka 2023 ilikuwa na dosari. Mahakama ikasimamisha, ikadeclare housing project levy as unconstitutional. Kutoka hapo ndipo kukosana kwa William Ruto naye OKIYA OMUTATA kulianzia. William Ruto anasimama mbele ya hadhara kusema kwamba atatumia uswodi kuweza kuwafyeka wale ambao wanasimamisha miradi yake, projekti zake hapa nchini kama vile housing project. Kipindi ambapo mahakama iliweza kumwambia kwamba hii housing project yako haina framework, haina legal framework, yaani bajeti yako ya housing project haijaweza kufuata sheria kwa sababu you are targeting only the employed Kenyans. What about those who are unemployed? Kipindi ambapo unasema kwamba unajengea hizi nyumba hustlers wakuja kuishi. Na nielewe mtazamaji wangu, kutoka hapo Bwana Ruto akaanza kusema oh, Uhuru Kenyatta ndiye anasponsor akina Omtatah kuweza kuelekea mahakamani. Akasema kwamba atatumia mamlaka yake kuweza kuhakikisha kwamba anawasafirisha na anawakatakata wale ambao wanajaribu kudrail miradi yake. Na hayo maneno yake, mtazamaji wangu, miezi miwili peke yake trailer imeweza kugonga gari yake OKIYA OMUTATA, mtu ambaye aliweza kufikisha kesi mahakamani ya kupingana na housing project. Mungu ni mkuu, Bwana OKIYA OMUTATA hakuweza kupata maumivu makali. Mungu ni mkuu, Mwenyezi Mungu akaweza kumlinda OKIYA OMUTATA kutoka kuweza kupoteza maisha yake. Iwapo OKIYA OMUTATA angepoteza maisha, sijui tungesema nini, sijui ni kipi sasa hivi kingekuwa kinasemwa baada ya Bwana Ruto kuweza kusema kwamba atatumia ule usodi ambao aliweza kupewa kuweza kuwakatakata wale ambao wanafanya nini, wale ambao wanapingana na housing project. Na OKIYA OMUTATA amekuwa akishikilia msimamo kwamba atakuwa na camp, atakuwa anapiga kambi kule mahakamani mpaka aweze kuhakikisha kwamba mwananchi wa kawaida anapata haki kutoka mahakamani. Mtazamaji wangu, tunaelewana mpaka hapo hivyo? Sasa mahakama vile vile ikaweza kuambia Bwana Ruto kwamba hii housing project yako it lacks what we call public participation, na ukitaka kuamini hii housing project haitaweza kwenda mbali, angalia vitu ambavyo sasa hivi vinaendelea kule bungeni. Blame games zimeweza kuanza baina ya serikali yenyewe, unanielewa? Blame games zimeweza kuanza baina ya serikali yenyewe, ambapo wabunge wa UDA they are blaming Attorney General Bwana Justin Muturi kwa kuweza kuangaisha serikali. Unajua, baada ya mahakama kuweza kusimamisha housing project, waliweza kurudi into drawing board, wakaweza kusema kwamba wale mama mboga ambao wanafanya biashara, wale wafanya biashara ambao wameweza kujiajiri waweze kulipa taxes. Wakachukua huo mswada bungeni, mahala ambapo wanazidi kujadiliana sasa hivi as we speak. Kipindi ambapo wanazidi kujadiliana, mtazamaji wangu, wabunge kama huyu mbunge wa maeneo gani yale ameweza kujitokeza akimsomea Bwana Justin Muturi eti kwamba yeye ndiye anafanya miradi ya serikali kama housing project kuweza kukwama kwa sababu hajaweza kuweka legal framework. Sasa kama kitu kimeweza kukataliwa kutoka mahakamani, OKIYA OMUTATA ameweza kufight mpaka Wakenya wameanza kuona mwanga kule mahakamani. Why are they now blaming the Attorney General kwamba yeye ndiye ana sabotage miradi ya serikali? Wakenya wenyewe wanataka housing project levy ama housing project deduction iweze kutupiliwa mbali kabisa. Muungano wa Azimio wanasema kwamba housing deduction iweze kutupiliwa mbali kabisa kwa sababu this is a scheme of exploiting Kenyans. Unataka kuniambia kwamba zile pesa zote ambazo zinakusanywa ziweze kuunda nyumba za bei nafuu zinatumika zote? Zinatumika zote, zingine zinakuwa corrupted, zinaingia mifukoni mwa wananchi, yani mwa viongozi ambao wako serikalini.
Alafu sasa hivi they are blaming Attorney General kwamba yeye ndiye ameweza kukataa kuitetea serikali ya Bwana Ruto ili housing project iweze kupita.
Honorable Speaker, there is someone failing government. There is someone failing government. How come we have a law, we have a program in this house that does not have a proper legal framework? Honorable Speaker, I raised here so that we avoid this issue in the future. We have an Attorney General in this country who is the chief principal legal advisor of the government. The other day, he was saying he was not aware, he was never consulted. Honorable Speaker, that is shameful. It should never happen. Any law, any government program that comes before this house must be properly anchored in law. And we will stand up and we will tell the government the truth that there is a problem here. Like this, the issue of the housing program, we will not blame the president. The president had very good intentions.
Meweza kusikia mtazamaji wangu? So kule bungeni wabunge wanazidi kuzozana baada ya mahakama kupiga breki housing project. Wanazidi kulaumiana wao wenyewe, wao kwa wao wanazidi kulaumiana baada ya mahakama kuweza kupiga breki housing project. Na hii ni baada ya OKIYA OMUTATA kuweza kuchukua kesi mahakamani ili kuweza kuhakikisha kwamba wanawatetea ama anawatetea Wakenya. Wakenya mbalimbali wameweza kutoa maoni yao kwenye mitandao ya kijamii baada ya mtetezi wa Wakenya Bwana OKIYA OMUTATA kuweza kuhusika kwenye ajali ambapo Mwenyezi Mungu ameweza kumlinda na akanusurika kifo. Mkenya kama huyu Daniel Angogo anasema kwamba quick recovery mheshimiwa, na huyu Brian Kamwe anasema kwamba glory to God that our defender God protect him. Quick recovery my super senator of Busia. Hawa wakora wote lazima wakuogope. So unaona mtazamaji wangu, quick recovery mheshimiwa mtetezi wa wanyonge. So Wakenya wengi hapa hivi wanazidi kuweza kufanya nini? Kumtakia afueni ya haraka mheshimiwa ambaye ni OKIYA OMUTATA. Wanjala Pius Mio akasema kwamba quick recovery mheshimiwa, we know what is going on, take care mheshimiwa. Unaona mtazamaji wangu, huyu anasema kwamba yale maneno ambayo Bwana Ruto aliweza kuyasema kwamba atatumia upanga bado hayajaweza kuenda chini. Hayajaweza kuenda chini. Lakini kile ambacho tunasema kwamba madereva mkiwa barabarani, jaribu kuangalia barabara, jaribu kuangalia kwamba maybe breki zinafanya kazi, kila part ya gari inafanya kazi. Mheshimiwa kama OKIYA OMUTATA, kitu ambacho kiliweza kumuokoa ni safety belt ambaye alikuwa amefunga. Kama angekuwa amefunga kipindi ambapo ile gari yake iliweza kugongana na trailer, hata kana kwamba hakuweza kuumia, iwapo angekuwa amefunga mkanda, ile force ambayo gari lake liliweza kugongana na trailer ingeweza kumtolea kupitia kwa dirisha na tungeweza kumpoteza. So abiria mkiwa kwa gari, jaribu kufunga mkanda. Bye bye. What is your take?